Ni mapenzi yake Mungu.
So now, several homes belonging to former Mungiki leader, that is Maina Njenga, were early today raided by people suspected to be police officers. But authorities have denied raiding Njenga's homes in Nakuru, Laikipia and Nairobi. According to Njenga, he does not know why his homes were raided today. Unconfirmed reports, however, claim that the officers were acting on intelligence reports that the former Mungiki leader was planning to disrupt the burial of the widow of freedom fighter Field Marshal Dedan Kimathi, slated for tomorrow in Kinangop, Nyandarua County. Sakali Dalmas reports.
In the wee hours of Friday morning, police officers reportedly raided three homes of former Mungiki leader Maina Njenga in Laikipia, Nakuru and Nairobi counties, with the reasons for the raid remaining unclear. At his Muthaiga home in Nyahururu town, a worker Christopher Wafula said that a contingent of police officers arrived at the home in two police land cruisers at around 6:30 a.m. in the morning. He claims they knocked at the gate and said that they were at the home, which was formerly owned by the late marathoner Samuel Kamau Wanjiru, to conduct a search.
Leo masaa ya asubuhi sana tulitembelewa na wageni ambao ni maafisa wa askari. Wakatuambia wanataka kufanya search huku kwa hii boma.
Wafula said after letting them in, they left minutes later without saying a word after searching the house.
Walikuwa kama Land Cruiser tatu hivi. Wakafanya search huku pekua pekua, alafu baadaye wakaenda. But nilisikia boma zingine za bosi wangu walikuwa huko wakafanya hivyo hivyo. Sasa hatujui venye kunaendelea.
Nyahururu Sub-County Police Commander Tom Okoth, in whose jurisdiction Maina's Muthaiga and Ngarua homes are located, however, denied knowledge of the said raid. Unconfirmed reports claim that Njenga was being sought over reports that he was planning to disrupt the Saturday funeral service of Mukami Kimathi, the widow of freedom fighter Field Marshal Dedan Kimathi. Njenga's supporters have come out strongly to condemn the incident.
Kama jana tuliweza kumpokea Mheshimiwa Maina Njenga, lakini baada ya kutoka hapa tunasikia kwamba leo hii asubuhi kuna askari ambao walikuja na wakaingia kwa mashamba yake, kwa manyumba zake. Tukiomba serikali, huyo Maina Njenga alikuja hapa na akaomboleza na watu wa familia, akaomboleza na wananchi wa hapa Njabini. Kwa hivyo tukiomba kwanza tuondoe hii mlengo yote ya kisiasa.
Hawa watu walikuwa wameenda kuraid kwa Maina Njenga unless they had other reasons to do that. Lakini wasitumie hii reason yake kutaka kukuja mazishi ya Mukami Kimathi kuwa sababu ya kwenda kuraid kwake.
Sakali Dalmas, KTN News.
All right, so now away from that and still on the late Mukami Kimathi.